Wakenya nawapenda sana kwa sababu ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, lakini kama kuna kitu hichi haujawahi kusikia kuwahusu Wakenya, wacha siku ya leo nikurudishe nyuma na nikusimulie. Mfahamu mwanasheria wa Kenya aliyewashtaki Israeli na Italy kwa mauaji ya Yesu Kristo. Basi inawezekana mpaka leo hii kuna mambo mengi hauyafahamu kumuhusu Yesu Kristo. Basi mpaka leo inawezekana haujayaona mengi. Leo nikurudishe nyuma nikusimulie kuhusiana na huyu mwanasheria kutokea Kenya alivyoweza kuwashtaki Israeli na Italy kwa mauaji ya Yesu Kristo. Sote tunafahamu kwamba Christmas ni kipindi ambacho watu wengi hasa Wakristo mara nyingi hutizamia kama ni siku ya furaha yao baada ya siku hiyo kuweza kuadhimishwa kuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Shauku kama hiyo inakuja na aina fulani ya drama, na kipindi cha Pasaka mamilioni ya Wakristo wengi wanaoishi Afrika wakiweza kusherehekea Christmas ambayo siku inaashiria kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakristo wakati wa Pasaka pia wanaadhimisha kumbukumbu ya ufufuo wa Yesu Kristo baada ya kusulubiwa. Hata hivyo, inaonekana huyu mwanasheria kutokea Kenya alichukulia kifo cha Yesu kwa uchungu sana na hisia kali mnamo mwaka 2013. Tukio la kushangaza, tukio lisilo la kawaida lilitokea wakati wakili wa Kenya alipotaka kupata haki kwa ajili ya Yesu Kristo. Alidai kusulubiwa kwa Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita ilikuwa ni kinyume cha sheria. Indis, mwanasheria aliyefahamika kama Indis, aliomba mahakama ya ICC iliyoko huko Hague kubatilisha hukumu ya Yesu, ambapo huyu wakili aliyowataja washtakiwa walikuwa ni Pontio Pilato, Mfalme Herode, mfalme wa zamani wa Roma na mataifa ya Israeli na Italy. Katika kesi aliyoweza kuiwasilisha ICC na vyombo vya habari vya Kenya viliripoti. Aliwahi kuzungumza na kusema kwamba nilifungua kesi kwa sababu ni jukumu langu kutetea hadhi ya Yesu Kristo na nimeenda ICJ kutafuta haki kwa mtu huyo kutokea huko Nazareth. Sasa huyu wakili kutokea Kenya anayefahamika kama Indis aliambia Standard Media kwamba mashtaka yake yalikiuka haki za kibinadamu kupitia utovu wa nidhamu wa mahakama za kipindi hicho ambazo ziliweza kuamua kuwa Yesu asurubiwe. Kulingana na Agano Jipya, Wayahudi walimkamata Yesu Kristo na kumshtaki kwa kufuru baada ya kufanya miujiza na kudai kuwa yeye ni mwana wa Mungu aliyeletwa duniani kuwasaidia binadamu, ambaye walimpeleka kwa Pontio wa Pilato ambaye kwa wakati huo alikuwa ni gavana Mroma. Pilato aliwaambia viongozi wa Kiyahudi kwamba hakuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Akawaambia wampeleke Yesu kwa mfalme Herode. Herode naye akamrudisha Yesu kwa Pilato. Yesu hakupatikana hatia yoyote katika mashtaka yote. Hata hivyo, Wayahudi walitaka Yesu auawe na kumlazimisha Pilato amsulubishe pamoja na wahalifu wengine wawili. Hivyo kesi ya Indis ilipinga njia ya kuuliza maswali ambayo iliweza kutumika kwa wakati huo katika kipindi cha kesi ya Yesu. Adhabu zilizotolewa wakati wa kesi ambazo zilikuwa ni adhabu tofauti na vile ambavyo zilikuwa na usahihi wa kuweza kutolewa. Huyu mwanasheria kutokea Kenya, yeye anachotumaini kwamba katika mahakama kipindi hicho walikuwa wana uwezo wa kufuata protoko na kuweza kumwachia huru Yesu na asiweze kusulubiwa. Anadai kwamba Roma mahakama zake zilikuwa ni juu ya sheria, hivyo walimsurubu Yesu Kristo pasipo kufuata taratibu na kanuni za kimahakama. Ambapo huyu mwanasheria kutokea Kenya, kitu ambacho kinamuumiza zaidi, anadai kipindi hicho Yesu wapo ambao walimtemea mate usoni, wapo ambao walimpiga ngumi, wapo ambao walimpiga makofi wakimdhihaki na kumtangaza kwamba anastahili kuuawa. Mwanasheria kutokea Kenya aliwahi kuelezea kwamba alijumuisha majimbo ya kisasa kwa sababu wana uhusiano na dola ya Kirumi. Indis ambaye ni mwanasheria aliiambia Citizen kutokea Kenya kwamba Pontio Pilato alikuwa akitenda chini ya sheria ya Roma ambayo iliongozwa na Kaisari, na ushahidi leo umeandikwa katika Biblia na huwezi kudharau Biblia. Ambapo huyo wakili kutokea Kenya alikuwa yupo katika mpambano mkubwa sana, lakini alikuwa akipambana na kushindwa katika kesi hiyo, maana mahakama zina utaratibu wake wa kusikiliza kesi na mamlaka za kimahakama. Kwani hata mahakama ya ICJ ingawa iliundwa kwa ajili ya kutatua mizozo kati ya mataifa mbalimbali duniani, haina mamlaka juu ya swala hilo. Wakili Indis alikuwa ameigeukia ICJ baada ya ombi lake la mwaka 2007 kwa mahakama ya Nairobi kutupiliwa mbali. Sasa huyu ndiye mwanasheria wa Kenya Aliyewashtaki Israeli na Italy kwa mauaji ya Yesu Kristo. Unasema una imani, basi huyu mwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana imani thabiti, wana imani kali sana na dini ya Kikristo. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nimekupeleka hadi kwa majirani zetu nchini Kenya tukafahamu nini ambacho kiliwahi kutokea kumhusu huyu jamaa aliyekuwa tayari kumtetea Yesu Kristo kwa udi na uvumba katika ile hukumu iliyotolewa kipindi hicho katika mahakama za Roma. Mimi ni jimmygodfrey, hii ni Bongo Star Media.